Ati Stephen Kalonzo Musyoka atoe William Samoei Ruto 2027.
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Hiyo ni uongo na ni ndoto ya mchana na haiwezekani. Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga ni mtoto wa Jaramogi Oginga Odinga.
Wa Mungu.
Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mtoto wa Kenyatta. William Samoei Ruto ni mtoto wa nani?
Chief.
Ametoka from nowhere akakuwa president, akatoka from nowhere akakuwa president. Uniambie, Stephen Kalonzo Musyoka atoe Ruto aende nyumbani ni kama kuchukua nguruwe uende usu kwa msikiti.
Ndoto hiyo, ndoto.
Mr. Speaker, iwezekani. Tusidanganyane,
Kũhihinywo icio nye, kũhihinywo icio nye, nĩ rwacia.
tuweze kudanganyana hapa. Ati Kalonzo Musyoka ametoa Ruto, Ruto anaenda nyumbani.
Hiyo mvua itanyesha hiyo mwaka, the whole of the year.
Ruto alitoka from nowhere akashinda Raila, akashinda Matiang'i, akashinda Uhuru, akashinda Deep State, akashinda Wakenya.
Matiang'i akuwa amesimama.
Sembuse Kalonzo Musyoka.
Matiang'i akuwa amesimama.
Mr. Speaker, tulikuwa na kila kitu,
Kwani siasa ilikuwa free and
tulikuwa na kila kitu.
understanding.
Ruto akaiba. Je, sahi Ruto ndiye kuna kila kitu, aibiwe, anaenda.
Na venye ako na kila kitu. Unadanganya.
Uongo, Mr. Speaker, uongo.
Hapo ni true.
Mr. Speaker, tuache kudanganyana.
Huwezi ukatoa Ruto.
Kalonzo atosi mboga,
Zoea Ruto. Hawa.
hawezi toa Ruto. Tusidanganyane hapa, Mr. Speaker. Kama sahi Kalonzo amenyamaza, haongei.
Ndio kizungu. Baki na only 30 months to election.
Wakati Raila Odinga alikuwa anaenda kupiswa pale nini,
Uhuru Park. Uhuru Park. Uhuru Park currently called Uhuru Garden.
Uhuru Park,
My friend.
Raila Amolo Odinga alifanyia Kalonzo kitu moja tu, penye Kalonzo alikuwa akatu
Bwana wachukua question moja. Kuna swali tu moja tu.
ni maswali.
Swali moja tu.
Member mwenye ako kwa floor, swali yangu ni hii.
Yes, yes, yes,
Unataka kumaanisha kama vile Ruto alitoka nowhere akakuwa president hii Kenya.
yeah.
Sasa unamaanisha Kalonzo hawezi toka nowhere akuwe president hii Kenya?
Hawezi.
Swali la pili.
Kalonzo is a coward guy. That coward guy that
Swali lingine, Mr. Speaker. Swali lingine.
Nyanza.
Nyanza hatapata.
Wacha hao vijana
Thank you, Mr. Speaker.
vijana ambao wamelipwa 50 10,000 200.
Mr. Speaker.
You know where Kenya Leave alone these young guys have been paid.
Mr. Speaker. Mwenye ameniuliza swali, member, mwenye ameniuliza swali sio Mkenya. Angekuwa Mkenya angejua Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa nini? Alikuwa nini? Kuja kuja, ako wapi mwenye ameniuliza swali? Mr. Speaker, hatutakubali Wakongo
Kalonzo alikuwa vice president wa Moi. Wa Kibaki. Kwa nini hakusa
wakuja tuulize swali Wakongo.
Ile mjakugia itoka ikielekea.
Mr. Speaker, kwa nini nimejua ni Mkongo? Kwa nini nimejua ni Mkongo? Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa kwa serikali.
Foreign Affairs, Vice President, back.
Wacha Musa amalize kwanza bwana.
Wacha niulize swali bwana. Wacha. Mimi nauliza hivi.
Kuja uonekane, kuja.
Mimi nauliza hivi. Unasema Stephen Kalonzo Musyoka hatoshi mboga. Sasa wewe kama OMOSH one hour, utapigia Ruto kura ama utapigia Kalonzo Musyoka?
Hiyo ni swali.
Hiyo ni swali mzuri hiyo. OMOSH, jibu jamaa ndio ajue.
Asante sana, Mr. Speaker. Kalonzo Na Ruto. Omosh ameamuka anaenda kupiga kura.
Kwanza sisi hatupigi kura.
Mimi kama Omosh hata nipigie Kalonzo Musyoka kura, nimejua ataibiwa.
Eh, hawa.
Atamwibia.
Sasa hakuna haja.
Na mimi nakwambia hapa, Kalonzo akisimama na Ruto asimame, wallahi bila na nitapigia Ruto niwache Kalonzo ukweli.
There's no need.
Tulisema Kalonzo aitishe maandamano ya one week.
Na ni hivyo tuna revenge. Revenging power.
One week peke yake.
Mr. Speaker, Mr.
Hata sisi pia tusikie.
Speaker, Mr. Speaker, Mr.
Kama walisema Ruto tosha, wewe ni
Speaker. Kuna place zingine tunasikana.
Kalonzo aitishe maandamano ya one week.
mimi hata mimi na siasa you don't need to be firm.
Mr. Speaker,
Siasa ni vice versa, my friend.
Ah, ah, no.
Mr. Speaker,
Order, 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 order.
nimetoka kwa mambo ya Kalonzo. Watu wa Kalonzo nimewacha, nimetoka.
Enda topic ingine boss.
Wakamba nimewacha. Hey. Mr. Speaker, nimetoka hapa.
Haya,
Nimesikia memba mwenye alikuwa mbele yangu amesema Waria warudi kwao. Mr. Speaker, kuna vitu zingine hata inafaa isitoe kwa mdomo wetu memba.
Waria warudi kwao.
Oh. I think wakati wa pale Eastleigh watu walikuwa wamekufa, Waria walikuwa wanaenda maandamano. Wakenya wakaanza kusema ati kwa nini Waria wanaenda maandamano, ati Ruto ni mbaya na Ruto ni Mkenya. Mr. Speaker, wakati watu wanapigaga kura hatujasikia ati pale Eastleigh wale sio Wakenya. Tulikubali wakakuwa Kenya na wasakuwa,
Na ni Mkenya.
na hakuna mwenye anazaa watoto wengi Kenya kama Oria.
Mbaya sana.
Wabebe flag yetu basi,
Oria mmoja anazaa watoto 25.
watumie flag yetu basi, wakubali flag yetu.
So Mr.
Wacha nikuinform kidogo, ndio maana hii mada imeletwa. Wale Oria ni wa Kenya wakiandamana kwa sababu ule msichana walikuwa nasema wa Kenya ndio wameua Oria wenzao, unanipata?
Na wamebeba flag yao
Na wakabeba flag yao. So wao wenyewe wanaulizwa, gavana wenu hizo kaunti nne ambayo mko nayo iko Somalia ama iko Kenya?
ya Somali hapa Kenya. Hai, mtu atoe kucha bwana, atoe watu hapa Kenya.
So una duel kulingana hivi walikuwa wanasema wao wenyewe.
Mimi najua sisi wote ni Wakenya, Waoria ni Wakenya. Kulingana maoni yangu, mimi najua ni Wakenya. Na hata wenye wamepewa nafasi kubwa hii Kenya ni Oria. William Samoei aliambia Maoria wajenge ghorofa kubwa hapo Eastleigh, hata kwa Kisumu. Unaona? Tuache kudanganyana hapa. Duale, wakati Duale alikuwa amepewa hii nini yenye ako nayo hii defense. Tuongee tu kweli. Hakuna sahi zile mama sijui Al-Shabaab wameua watu wapi, wala zilisha.
Kujaga Kenya because of
Hakuna siku hizi.
Wekuwa na amani.
ndio maana Denmark.
Chaneni kuingilia watu ni wazuri sana.
So Mr. Speaker, kabla nasemaga hapa, kabla kitu itoe kwa akili yako,
Unaona Somalians people, they are so good people.
Umeifanya kazi na Oria?
Nimefanya nao. They are my bosses.
Lord, kwanza Lord kile unataka kuongea, weka
Those are your boss.
Yes.
ficha.
Can you try them? Not all of them are bad, but there are some.
Leta kidogo. Ikifika kwa mapua, kumbuka kwanza.
The same the way you are saying to Kikuyus they are bad.
Kabla itoke, sema hiki nataka kuongea ni kitu ina make sense.
Kikuyu chana, ni dangerous. Hey, wewe mimi hata mkikuwa hata ukisema ukikufa na mpaka uzikwe ndio naamini wewe.
Summarize.
Nikimalizia narudi kwa Raila Amolo Odinga. Mimi nimesikia sasa kila mtu akiongea ni Raila Amolo Odinga. Kila mtu sasa akiongea ni Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, nimesikia memba mwenye alikuwa mbele yangu amesema vizuri ati wenye wamerudisha Kenya nyuma ni baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Uhuru Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi? Na
Freedom of speech nani ameleta?
mimi
Angeongea hapa.
nitasimama hapa bila uoga. Ako
Angeongea hapa.
Moshi au jamaa hapo.
Freedom of speech nani ameleta?
Mr. Speaker, hakuna Mjaluo.
Acha kudilute vitu hapo. Mwenye amenyang'anywa shamba.
Hakuna Mjaluo mwizi.
Wewe nani kwenda huko?
Ukweli yenye iko.
Wewe mwana Jaluo mwizi.
Mr. Speaker, baba ya Raila Amolo Odinga
Ogingo
Nakuonesha vizuri.
angekuwa mwizi hapa Nairobi,
Sema niambia nikuoneshe Jaluo mbuzi.
Nionyeshe. Huyo utapata ni mix ya Mkikuyu na Jaluo.
tungekuwa na samba kila mahali, lakini alikuwa na uoga ya kuchukua.
I'm talking about pure Luo.
Baba ya Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa wa kuchukua,
Even me I'm talking the pure Luo. Najua nimelelewa nao hapa hivi River ba.
so
Eh.
Si hapo jua ni bezi nyinyi ndio mmefunza wizi.
sisi tulikuwa uoga, lakini baba ya Uhuru akasema oh, sisi ni wale wale,
Ni nyinyi.
Kwanza nimelelewa nao njaa.
sisi ni wale wa kuchukua.
Si hatuibi, tunachukua. That's the fact.
Mwenye kuna shamba kubwa Nairobi ni Raphael Tuju peke yake. Niambie Jaluo mwingine hakuna.
No one.
Hakuna. Baba ya Uhuru alikuwa anadanganya baba ya Raila.
Analala kwa gari anasema hivi hapo.
Anaambia Raila Odinga wela, baba ya Raila wewe lala. Lakini leo usiku anaenda kuiba mashamba. Ukipata sai kila mahali watu wa Mount Kenya wako na shamba. Na bado unataka unakuja hapa kutuambia ati wenye ameharibu Kenya ni baba ya Raila Amolo Odinga na baba ya Muigai Kenyatta. Jiulize baba yake alikuwa wapi? So mambo ya Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, seconds 3 tu nikimalizia. Nilisema hapa na bado nitarudia. Venye umeheshimu suruali mama yako, hata kama mvua inanyesha uweze chukua uingize kwa nyumba. Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Kama ukiona kwa babu unaogopa.
Hapo hapo hapo.
Hapo hapo hapo.
Hapo pia bana.
Baba.
Tuheshimu Raila Amolo Odinga.
Respect your
Manu mpige.
Kitu yenye tunafanya hapa saa hii, mwenye ameleta ni huyo mzee.
Freedom of speech. Alafu anabeba katuwekele ndani ya longi.
Lakini mimi huwa saa
Anakuja kuongea juu ya Raila hapa.
zingine Mr. Speaker,
Anabeba katuwekele yake ndani ya longi. Anakuja kuongea juu ya Raila hapa. Anabeba katuwekele yake ndani ya longi.
Mr. Speaker, nikimalizia kuongea kwa Raila Amolo Odinga sio mbaya, lakini nafundisha mavijana, namaanisha vijana wenye wanaongea, naambia ni tu kweli.
Kwanza Raila
Kupiga Raila Amolo Odinga ni mambo ngapi?
Mawili.
Piga Raila Amolo Odinga Nairobi, uko safe. Naambia free, uko safe. Lakini nakwambia free. Kwenye penye umezaliwa, kwenye sago, penye umezaliwa, yaani useme Raila Amolo Odinga ni mbaya kama utarudi Nairobi siku hiyo hiyo.
Hata boma yenu itachomwa.
So tuheshimu Raila Amolo Odinga. Tuachane na penye Raila Amolo Odinga ametoa Kenya. Hata baba yako hawezi toa.
That's the truth.
Kila mtu akikuja hapa Raila, Raila. Kumbafu nyinyi.
Ati amesaliti. Amesaliti nani?
Raila Amolo Odinga msaliti mama yako. Mpaka watu wengine hawakuwa wanajulikana. Ukiita jina ya Raila Amolo Odinga utasaidika.
Amebeba katuwekele yake kwa longi akuja kupinga Raila hapa.
Na kama jina Raila Amolo Odinga, kama jina Raila Amolo Odinga,
Peleka katuwekele yako huko na hiyo longi yako.
kama jina Raila Amolo Odinga ilikupea pesa ukakula nao malaya, usiblame Raila Amolo Odinga. Usimblame Raila. Asante sana Mr. Speaker.
Peleka katuwekele.